Hata kuanzia sasa dunia, mnasikia, haivuki. Kiama kiko hapo kuanzia sasa. Waonyeni jirani zetu wanategemea majina ya madhehebu na dini, hazina kazi. Na kazi kitu na kazi ni Yesu. Anakaribia kuja kuchukua watu kati ya sasa mpaka na 2054 dunia haitakuwepo. Ndani ya miaka hii isiyozidi 30 Yesu anachukua watu kupeleka mbinguni kwa mahesabu. Waonyeni majirani zetu na viongozi wote na watu wote, mwisho wa dunia umefika. Tunasikia mwisho wa dunia, mwisho wa dunia. Sasa mwisho wa dunia ninao, siogopi kutangaza mwisho wa dunia umefika. Mwambie mwenye masikio asikie, mwenye nia ya kuamini aamini. Mjikaze hapa, hiyo sio utani. Tumefika mahali pazuri ambapo katika miaka hii michache kuanzia sasa, sio leo, kuanzia sasa, kesha, tusijichafue. Ziko imani za ajabu ajabu, kanyaga mafuta, sifa hizo hapana, sio alama hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunyakuliwa hakuko mbali, kunyakuliwa kuko mlangoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbingu na nchi itapita, maneno haya hayatapita, aliyasema Yesu mwenyewe. Wanauliza washirika wake, sawa. Kizazi hiki kuanzia mwaka 2015 mpaka 2054 ni miaka 39 kizazi, si ndio? Sasa ngwe hii kuanzia 2024 hatufike 2054, kiyama ipo, kiyama ipo, vumilieni.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Spendi. Angalia CGM4 Online TV. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. Usiache kulike, share, subscribe na comment. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Bwana Yesu asifiwe. Swali linatoka kwa wanafunzi, tuambie dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia. Mnalisikia swali? Mnalisikia swali? Wanauliza wanafunzi wake Yesu, baada ya kwamba kitu cha kwanza kabisa ambacho ni kigumu, naomba tuende kwa misingi ya kujifunza katika Mathayo 23 mstari wa 37 mpaka 39. Hapo ndipo mtaelewa nini kinachoendelea mpaka sasa duniani.
Mathayo 23:37 hadi 39. E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka.
Angalieni.
Angalieni, nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Swala hili, dalili za mwisho wa dunia, wanamuuliza Bwana Yesu sasa ni miaka zaidi ya 2000 na linatimia. Kwa tunaenda kimahesabu jinsi Mungu alivyofunua siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Halafu katika sura ya 23 lazima kuisoma tangu mstari wa kwanza, ni ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, wanafiki kwa hasira zote. Sura nzima anawalaumu viongozi wa dini na madhehebu na imani mbalimbali ambazo zilimsumbua na bado imani hizo zinasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mstari wa 3 akasema, alipokuwa ameketi kwenye mlima wa Mizeituni. Kule kwenye mlima wa Mizeituni alikuwa haendi kutembea, alikuwa amezoea kwenda kila mara na wanafunzi wake kwenda kwenye maombi usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bahati nzuri mahali pale simama nilisimama mwaka 2008. Bwana Yesu asifiwe. Na baadhi ya miti ambayo iko kwa Mji Mwema mbegu zake zimetoka pale kwenye mlima wa Mizeituni. Lakini siziamini sana, siziwekei matumaini sana, ila inaangalia kitu kimoja ambacho amekiweka kwetu, ambacho nimekuta hapa kinasemwa na mkakiimba, mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, mwisho wa dunia umefika. Mwisho wa dunia umefika. Walimuuliza wanafunzi wake Yesu. Tena maneno hii Mathayo 23 ni ole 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 ole, sura nzima, jinsi ambavyo dini na madhehebu inavyosumbua kazi ya Mungu. Mungu hayumo katika dhehebu wala dini yoyote, hayumo ndani ya dhehebu lolote wala dini yoyote, ila yumo ndani ya Yesu, yumo ndani ya neno. Sasa na bahati nzuri aliulizwa swali hilo ni Yesu mwenyewe. Ule mstari wa 3 Mathayo 24, hebu soma.
23. Mathayo 24 mstari wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ni chanzo cha somo na ni moyo wa somo ndani ya Biblia. Sasa mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho kipindi bahati mbaya na nzuri, mimi ninacho kitabu kizima cha hao wengi kuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, watadanganya wengi. Na kitabu kizima. Kwa hiyo leo tutasoma kwa utaratibu sana. Siku za mwisho zimefundishwa katika kitabu cha Danieli, Danieli mlango wa 2. Namba twende huko.
Danieli sura ya 2 mstari wa 28. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Yaani Mungu ni Mungu wa ajabu. Akafunua ndoto kwa mfalme Nebukadneza, tunaweza kusema mpagani, lakini aliwafunulia siku za mwisho kwa ndoto hiyo. Ndoto yako na njozi yako kichwa za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Bwana Yesu asifiwe. 29 soma.
Wewe e mfalme, Mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu. Na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwao yote nilionayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako.
Soma 31.
Wewe e mfalme uliona na tazama, sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha shaba, cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupulia wakati wa hali. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hili jambo lilitendeka miaka mingi kabla ya Yesu hajazaliwa. Nebukadneza akaota ndoto, kichwa dhahabu, kifua na mikono ya fedha, tumbo na kiuno ya shaba, miguu chuma na nyayo za miguu ni chuma na udongo. Bahati mbaya, akiwa bado katika usingizi kwenye ndoto yake, akaona jiwe kutoka juu mbinguni bila kuchongwa na wanadamu. Lile jiwe likaivunja hiyo sanamu kuanzia nyayo, miguu, kifua na mikono na kichwa, likawa mlima mkubwa likatawala. Kwa hiyo Mungu alishatangaza mwisho wa dunia kwa calendar yake imo katika kitabu cha Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma ule mstari wa 44 na 45.
Danieli 2 mstari wa 44 na 45. Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoonyeshwa mfalme Nebukadneza ile ndoto, anaambiwa katika siku hizo dola hizo ambazo zinatawala, Mungu atausimamisha ufalme ule wao wote, ataukomesha, na badala yake ile jiwe litasimama, litatawala milele na milele. Hebu malizia mpaka 45.
Wale watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali atavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa bahati mbaya na nzuri, kwa mahesabu zimefika. Ndio ujumbe ambao natembea nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alitangaza mlolongo wa dola zilizokuwa zinatokea duniani, kuanzia dola ya Babeli, alafu dola ya Uajemi, baadaye kukaingia dola ya Ugiriki, baada ya Ugiriki mpaka dola sasa ya Rumi ambao ni chuma na udongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na chini ya utawala huo Mungu akatangaza ni mwisho wa dunia, ni mwisho wa
Dunia.
Umeiona? Bwana Yesu asifiwe. Dola ya Babeli ilikuwa ni mwaka wa 612 kabla Yesu hajazaliwa. Hapa.
Miaka 612 Yesu hajazaliwa duniani, dola ya Babeli ilikuwepo duniani. Dola hii Mfalme Nebukadneza alipoamka katika usingizi akaambia, kichwa cha dhahabu ni wewe mfalme, na kifua na mikono na kifua ni dola ya Uajemi, na dola ya Uajemi ni ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baada ya dola ya Uajemi, dola ya Ugiriki mwaka 333 BC. Sawa. Alafu alipofunua Mungu dola hizi, ndoto hii ikaendelea kuonyesha sasa kwa Danieli sura ya 7.
Danieli 7 mstari wa 13 na 14.
No, katika Danieli mlango wa 7 alionyeshwa wanyama wakubwa wanne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma mstari wa 4.
Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya. Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu ya miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Endelea.
Mstari wa 5.
Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
6.
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Nane.
Okay. 8.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Viti vya enzi vikawekwa.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama mto ukatoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kufikia tawala zilizokuwa zinatawala duniani, Babeli, Uajemi, Ugiriki, Rumi, mpaka wakati wa Bwana Yesu wa Agano Jipya, humo humo kipindi ambacho cha utawala wa nchi kujitawala hiki hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwisho wa dunia ulishahubiriwa, na bahati nzuri katika Mathayo 23, ole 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 ole, sura yote kwa hasira, anaambia mmeachiwa nyumba yenu ukiwa, hamtaniona mpaka mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo naitangazia dunia kuanzia sasa, hasa mwaka huu, kuanzia sasa, sisemi leo, kuanzia sasa, ikiwa na maana ya muda wote ambao Mungu amesubiri umefika mwisho, tutaonyesha kwa mahesabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nirudi kwenye Mathayo 24. Katika Mathayo 24 Baada ya matawala yote, madola makuu imetawala na Rumi imetawala, muda umeshapita, na kipindi cha mataifa yamejitawala, yamepata uhuru na uhuru umeisha. Sasa ni kutazamia kurudi kwa Yesu, ni kutazamia kurudi kwa Yesu, na hesabu yake iko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Mathayo 24 mstari wa 15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Hili chukizo la uharibifu kusimama patakatifu alilosema Danieli sio jipya, limo katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 11 na mstari wa kwanza mpaka wa 8 nafika wa 9
Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza.
na kuendelea mpaka 9.
Ndiyo. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Baada ya dunia nzima, Bwana Yesu asifiwe. Dunia nzima ilikuwa na usemi mmoja na lugha moja, eh?
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
7, na tushuke.
Haya, haya, na tushuke huko.
Bwana Yesu asifiwe. Na tushuke huko. Ni watu zaidi ya mmoja, si ndio? Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na tushuke wengi. Sawa? Endelea.
Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Jaribio la kwanza duniani la kuunda dini moja na imani moja duniani ikamwabudu Mungu halikuanza kwetu, ilikuwepo. Hii Mwanzo 11:1 mpaka 9. Kwa hiyo kusudi la Mungu la dini moja, tushuke tukawachafulia usemi wao. Kwa hiyo Mungu alipoitawanya hiyo kusudi, huo mpango, sasa nakwenda kuutimiza kwa mahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunaposoma katika Mathayo 20:15 kwamba mtakapoliona chukizo limesimama patakatifu, ile aliyosema Danieli, chukizo la kwanza duniani ni Babeli, kujenga mnara wakamuone Mungu, kuanzisha dini, kuanzisha imani moja kwa dunia ikamuone Mungu, tukamwabudu Mungu. Kwa hiyo mwisho wa madhehebu na dini umeisha, fika mwisho. Anakuja Yesu kutawala kwa mahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya mataifa yote kujipatia uhuru, sasa dola ya Rumi imeanzisha tena nini? Ile chukizo alilosema Danieli, dini moja duniani, na hiyo dini moja duniani imekuwepo. Tukirudi katika Danieli mlango wa 7 mstari wa 13 na 14 unasemaje?
Danieli 7 mstari wa 13 na 14. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na wingu na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Bwana Yesu amekaribia kuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliposogezwa karibu na Bwana wa mbingu na nchi, anakuja kupewa mamlaka, anakuja kuichukua kanisa na kutawala milele. Mwisho wa dunia umefika. Mwisho wa dunia hauko mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sura ya 8, Danieli sura ya 8 mstari wa 13 na 14.
Danieli 8 mstari wa 13 na 14. Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena, na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wakuu wa dunia kuleta dharau kwa agano la kale, wanalazimisha baada ya kutoa dhabihu ya kondoo kutoa nguruwe na kuharibu ibada na kuzifunga ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zimekaribia, lakini Mungu akasema hapana. Mstari wa 26.
Na maono ya hizo nyakati za jioni na asubuhi yaliyosemwa ni kweli, lakini wewe yafunike maono hayo, maana ni ya wakati ujao baada ya siku nyingi.
Sasa katika sura hii ya 8, baada ya Alexander the Great kufariki, dola ya Ugiriki ilikuwa imetangazwa. Mtawala wa kwanza baada ya kufariki Alexander the Great mwaka wa 323 BC akatawala kutoka Misri mpaka Uajemi. Akafa Alexander the Great. Alipofariki mtawala wa kwanza mwaka wa 323 akatawala 323 mpaka 285 BC akafariki. Wa pili alipotawala mwaka 285 BC mpaka 246 BC, hapo ndipo mwisho wa dunia ulipofichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa kuvisoma vitabu, Ptolemy wa kwanza alimaliza utawala, wa pili huyu ndio kalenda imefichwa hapo. Alifariki mwaka alimaliza alitawala 285 BC akafariki 246 BC. Hesabu yake ya kiyama iko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka katika miaka iliyohukumiwa kwamba katika miaka 2300 dunia itakuwa haipo, zikafichwa. Sasa hesabu yake imefichwa humu, imetangazwa kuifundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo fundisheni kwamba mwisho wa dunia umefika. Na unahesabika vipi? Gavana wa pili alitawala mwaka wa 285 BC mpaka 246 BC akafa. Sasa 2300 toa 285 unapata ngapi?
2300.
2015, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
2015 ndio mwaka ambao amri ya dini moja tu kwa dunia ya wiva. Mnanisikia?
Ndio.
Amri ya dini moja tu kwa dunia ya wiva, mstari wa 15. Mathayo 24:15. Mathayo 24:15, chukizo uharibifu linarudiwa tena, lile ambalo Mwanzo 11 watu walianza kuunda dini moja, wakamuone Mungu akawatambaza. Sasa atakuja kukomesha, anakuja kukomesha jamani, anakuja kuchukua kanisa kwa wakati ambao hatukujiweka tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
32 kusoma Mathayo 24.
Mathayo 24:32. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kizazi hiki tulimo, hiki Tulimo hakitapita, yote tatimia. 36,
Walakini habari
35 kwanza.
mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Alikuwa anajibu maswali haya katika Mathayo 20 yote mpaka mstari wa 51 ni Bwana Yesu mwenyewe. Sasa 34 anasema hivi, amini nawaambia kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. 35, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mnanisikia?
Amen.
Mbingu na nchi haitapita kamwe. 36,
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye.
hatujui siku wala saa. 40,
Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
mnafanya kazi yote ya Mungu. Wengine watabaki na wengine watachukuliwa, wengine watashindwa. 41, 42,
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
kesheni basi. 44,
Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyoidhania mwana wa Adamu yuaja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nionyeshe hiyo hesabu 2300. Sasa kutoa 285, 10 kutoa 5, 2 kutoa hewa. Kwa hiyo kuanzia 2015, angalia, kuanzia 2015 mwisho wa kiama ulitangazwa. Sasa tulipo leo, tulipo sasa, huyo gavana wa pili katika Danieli sura ya 8 alitawala mpaka mwaka wa 246. 2300, 10 kutoa 6,
4.
2 kutoa hewa. Kwa hiyo kuanzia 2015 mpaka 2054 ilishaamuliwa kwamba ni mwisho wa dunia. Sawa. Na bahati nzuri katika kizazi chetu amri ya dini moja tu kwa dunia ya wiva ni 2015. Sikuja nayo magazeti hapo, lakini mwisho wa dunia ulipangwa tangu 2015 atakapoinua kwa amri ya dini moja tu kurudia chukizo la Babeli. Unasikia? Mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia umefika kati ya 2015 mpaka 2054. Sasa kwa hiyo basi twende Danieli 12 mstari wa 11 na 12.
Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa, na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapita siku 1290.
Angalia 1290. Ehe.
Heri angojaye na kuzifikiria hizo siku 1335.
Sasa mnisikilize. Hesabu hii nilifundishwa mwaka 93. Mwaka 90
3.
hapa nilifundishwa mwaka 2000, mwaka 93. Sasa tujumlishe hizi miaka 1290 ongeza 1335 ni
625.
2625. Sawa?
Amen.
Nikaambiwa madhabahuni, toa mwaka ambao Nebukadneza aliwapiga Waisraeli kuwapeleka Babeli kwenye vitabu vile vyetu vya vyote. Nikapewa mwaka wa Sasa 605 BC toa 2625 ni 2020. Kwa hiyo tangu 2015, sawa, mnanifuata? Nafuata 2020, mnaiona ilivyojipanga, sawa? Leo ni 2020. Sasa hata kuanzia sasa dunia, mnasikia, haivuki. Kiama kiko hapo kuanzia sasa. Waonyeni jirani zetu wanategemea majina ya madhehebu na dini, hazina kazi. Na kazi kitu na kazi ni Yesu. Anakaribia kuja kuchukua watu kati ya sasa mpaka na 2054 dunia haitakuwepo. Nimeeleweka? Hesabu yake naipata hapa. Nebukadneza alipowateka Waisraeli, Nebukadneza aliwateka Waisraeli wapeleka utumwani hapa mwaka wa 605 BC. Sasa ndivyo ninavyozipanga mimi. Kwa hiyo kiama kiko mlangoni, sio miaka, sio kizazi tena, ni kipindi kuanzia sasa, ndani ya miaka hii isiyozidi30 Yesu anachukua watu kupeleka mbinguni kwa mahesabu. Waonyeni majirani zetu na viongozi wote na watu wote, mwisho wa dunia umefika. Ndicho ambacho kimenileta kwa heshima yenu kwamba nifike nianzie Ujiji, nisianze matawi mengine, nianzie hapo Ujiji. Muonye watu wote, mwisho wa dunia umefika. Katika miaka 30 hii kuanzia 2024 mpaka 2054, si 30, si 30. Tulikuwa tunasikia mwisho wa dunia, mwisho wa dunia. Sasa mwisho wa dunia ninao. Siogopi kutangaza mwisho wa dunia umefika. Mwambie mwenye masikio asikie, mwenye nia ya kuamini aamini, kwa sababu Matendo 4:12 soma.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Hakuna jina jingine dunia nzima isipokuwa tumepewa jina moja tu la kumwokoa mwanadamu, ni jina la Yesu, sio dhehebu, sio dini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia sasa mtu asicheze na wokovu wakati wowote. Kuanzia sasa, sio leo, kuanzia sasa mwisho wa dunia huko duniani. Nimesimama hapa kutangaza huo kwa heshima yenu na heshima ya Mungu. Jipeni moyo, mnayoyafanya si bure, mtakwenda kulipwa. Sawa?
Amen.
Hatuna jina jingine linaloweza kutuokoa dunia nzima, ni jina la Yesu. Msijichafue kwa sura, kwa chochote. Msijichafue kiroho, kiimani. Hapana, maana mwisho umefika, mtakwenda kulipwa thawabu zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watauliza sasa, akituchukua anatupeleka wapi? Soma Isaya 35:8 mpaka 10.
Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo iitwayo ni njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo.
Mstari wa 10 soma.
Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kunyakuliwa hapa ghafla, tunaenda Sayuni. Kuna mlima Sayuni. Sawa? Angalia Zaburi 26:9.
Atukuzwe Bwana Mungu wetu. Sujudini mkiukabili mlima wake mtakatifu.
Mlima mtakatifu.
Maana Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda Sayuni, mlima mtakatifu. Watakatifu hawatafika kule. Hawatafika kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msijichanganye kiroho, mshikeni sana Yesu. Msimwache Yesu katika dhiki zenu zote, katika shida zenu zote. Yesu amekaribia kuja kuondoa kanisa duniani ili atawale milele. Ili atawale atawale Kwa hiyo niwasihi sana, msijichafue.
Milele. milele.
Fanyeni kazi ya Mungu, msijichanganye kitu chochote. Yesu yuko njiani. Shida zenu nazijua, dhiki zenu nazielewa. Sasa amekaribia kuja kuzimaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale Sayuni ni kwamba ili tuweze kwenda kuipata mbingu mpya na nchi mpya. Dunia hii sasa hii imewekwa akiba kwa moto. Mlima Sayuni uko mbinguni, ambapo watakatifu tutakwenda pale kwa ajili ya harusi ya mwana kondoo, kupewa gredi kulingana na mtu alivyofanya kazi. Unawahi kanisani? Ndio. Unafanya kazi ya Mungu? Ndio. Kwa maksi, kwa sifa zako na gredi zako ndipo utakanyaga kule, vinginevyo hamna. Fanyeni bidii, timizeni mapenzi ya Mungu usiku na mchana, vinginevyo kuachwa kutakuwepo. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Kiama cha dunia kimo vitabu hivyo. Kwa hiyo mama, kilio chako na chenu kimefika. Mchungaji, kilio chenu kila anakijua Mungu, sababu yenu anaijua Mungu. Jipeni moyo, hatuna zaidi ya miaka hiyo, hapa dunia haitakuwa. Mstari wa kwanza mpaka wa saba.
Wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi. Katika zote mbili mmeziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Siku za mwisho,
Kwa maana tangu hapo baba zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo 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 tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani,
Zilikuwepo mbingu tangu zamani na nchi pia
na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji,
zimeumbwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu.
na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya kwanza, kwa hayo dunia ile ya kwanza ule iligharikishwa na maji,
Dunia ya kwanza iligharikishwa ndani ya maji Ikaangamia.
ikaangamia. Lakini mbingu za sasa na nchi
Mbingu za sasa na nchi ya sasa
zimewekwa akiba kwa moto,
kwa moto,
kwa neno hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu.
Kwa hiyo tujiandae, mbingu ya sasa na nchi ya sasa hii inakwenda kuchoma moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tuweze kuingia katika mahali patakatifu. Ufunuo 21, Ufunuo 21 mstari wa kwanza na wa pili.
Ufunuo 21 mstari wa kwanza na wa pili. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Mbingu mpya na nchi
Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita.
Bwana Yesu asifiwe. Hii inakwenda kuondolewa, hatuko mbali, itaondolewa ili mji mpya ushuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma na mstari wa pili.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu wakaingie huko kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Mjikaze hapa hiyo, sio utani. Tumefika mahali pazuri ambapo katika miaka hii michache kuanzia sasa, sio leo, kuanzia sasa, kesha, tusijichafue. Ziko imani za ajabu ajabu, kanyaga mafuta, sifa hizo hapana, sio alama hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunyakuliwa hakuko mbali, kunyakuliwa kuko mlangoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbingu na nchi zitapita, maneno haya hayatapita. Aliyasema Yesu mwenyewe, wanauliza washirika wake, sawa? Alijibu hivyo. Kwa hiyo nayatamka mbele yenu leo kwamba mbingu mpya na nchi mpya kwenda kuingia sio rahisi, sio mchezo, ni kujikana kwa kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa haya machache ya watoshe wanangu na watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Nimesimama hapa kutangaza kiama. Bwana Yesu asifiwe. Kiama imefika, haiko mbali. Kizazi hiki kuanzia mwaka 2015 mpaka 2054 ni miaka 39 kizazi, si ndio? Sasa ngwe hii kuanzia 2024 tufike 2054, kiama ipo, kiama ipo. Vumilieni. Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Amen.
Jipeni moyo ili ukapate taji. Mji wa Yerusalemu wataingia kwa ukanyagi na kitu chochote kilicho kinyonge. Sifa yako ikipungua grade, aona sio rahisi, sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waonyeni watumishi wa Mungu wote. Mungu hana dini wala dhehebu. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Kwa kanisa niinue, si ndio? 83. Ndio maana ninafundisha kwa ujasiri. Na tangu 93 nikaelekezwa kufundisha kitabu cha Danieli na mahesabu yake ninavyoyatoa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe, jipeni moyo, muda sio mrefu Yesu anakuja kulichukua kanisa duniani. Mbinguni hakitaingia kinyonge. Mbingu ya sasa na dunia ya sasa imewekwa akiba kwa moto, itaungua. Lakini wakati inababuka mamioto hayo, tutakuwa Sayuni, mlima Sayuni mbinguni. Na Mungu awabariki sana. Asante sana. Mungu awabariki mama. Baba uliye hai, ninakushukuru siku ya leo unifikisha Ujiji na kutoa neno la ushuhuda wako Bwana, kwamba kizazi hiki hakitapita, mbingu na nchi zitapita, neno lako halitapita kamwe. Umetuonya tukeshe, na kukesha ni hivi, kila mtu kwenye talanta yake, kama ni aliponywa anaposhuhudia uponyaji, kama ni uimbaji akapeleke na mtu ameokoka, uwe na matunda. Mathayo 25. Katika jina la Yesu uligawa talanta, kila mmoja nayo yake. Hiyo talanta izae watu ambao watasimama nao mbinguni. Katika jina la Yesu nakushukuru. Amen.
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 Hivyo tu. Asanteni sana.